Mtazamaji wa LOLEZA TV, siku ya leo nitakuwa na mtaalamu ataenda kutupa somo jinsi ya kuhifadhi mazao bila kutumia kemikali.
Kwa jina naitwa Bernadette Majebelle, ni mtaalamu mwelekezi katika mradi wa Pics 3 ambao ni uenezaji wa teknolojia ya mifuko ya Pics katika kuhifadhi mazao bila kutumia kemikali. Mradi huu unafanyika kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Purdue cha Indiana, Marekani, na mzalishaji wa mifuko PPTL ambaye yuko Tanga, aliyeingia mkataba na chuo kikuu kwa ajili ya kutengeneza hii mifuko. Kwa hiyo mifuko ilianza kuzalishwa mwaka 2014 na Julai mwaka huo huo ilianza uenezaji wa hii teknolojia. Tulianza kwa kushirikisha taasisi za utafiti ya Naliendele kwa mkoa wa Lindi na Mtwara na mikoa minne ya kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti ya kilimo ya Ukiriguru. Lakini kwa kuona umuhimu wa mkoa wa Mbeya wakati ule bado haijatenganishwa na Songwe, tulifanya warsha ya mafunzo mwezi wa 9 mwaka 2014. Mapokeo hayakuwa mazuri sana kwa sababu teknolojia ilikuwa ni mpya, lakini tuliendelea na uhamasishaji na ilipofikia mwaka 2015 kwa kushirikiana na shirika la CRS kupitia Caritas, uenezaji uliendelea katika mkoa wa Mbeya na Songwe kwa hivi sasa. Mapokeo yamekuwa mazuri sana kuliko mikoa yote Tanzania nzima, na wananchi wengi wa maeneo haya mpaka Songea na Mbinga wamekuwa na hifadhi mazao yao katika mifuko ya Pics. Shida iliyojitokeza ni kwamba wengi wanahifadhi kwa matumizi yao ya nyumbani, lakini katika mazao ya biashara bado wanatumia kemikali ambazo wakati mwingine matumizi yake yanapita kiwango. Kwa hiyo bado tunaendelea na uhamasishaji na tunashukuru kwamba wakuu wa mikoa ya hizi nyanda za juu kusini wameelewa azma yetu na tunashirikiana pamoja na halmashauri zote kwa ajili ya kuendelea kueneza hii teknolojia ili iweze kufikia ngazi ya kijiji. Kama mnavyoelewa, Tanzania ni kubwa sana na kijiji hadi kijiji kuna umbali mkubwa. Nchi nzima ina vijiji zaidi ya 12,000 na mpaka sasa hivi tumeweza kufikia vijiji 3,600. Kwa hiyo bado kazi kubwa inatukabili mbele yetu. Kwa msimu wa kilimo wa mwaka huu, hali imekuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo tunatoa wito kwa halmashauri zote kujaribu kuwaelimisha wananchi kwamba inabidi kuhifadhi chakula kwa matumizi yao na kama ya ziada kwa ajili ya biashara, lakini kwanza usalama wa chakula nyumbani. Mifuko hii ina faida nyingi. Faida ya kwanza ni kwamba unakula chakula salama ambacho hakikuhifadhiwa kwenye kemikali. Faida ya pili ni kwamba kwa kuwa chakula kinakuwa hakijabunguliwa, unakula chakula chenye lishe. Faida ya tatu ni kipato katika ngazi ya familia. Mkulima akiweza kuhifadhi mazao yake katika mifuko ya Pics na kuyauza baadaye baada ya miezi 4 au 6, atapata tofauti ya bei ambayo itamsaidia kipato cha familia. Kitu kingine tumekuja kugundua ni kwamba mkulima anakuwa amewekeza sana katika kilimo, kwenye mbolea, mbegu na vitu vingine. Kwa hiyo inapofikia muda wa mavuno anakuwa hana pesa za kuweza kununulia mifuko. Kwa hiyo kupitia halmashauri na taasisi zisizo za kiserikali tungeomba kuweza kuliangalia hili, kuweza kumsaidia mkulima, kwa sababu kama mkulima atakopeshwa mifuko, ina maana baada ya miezi 6 ataweza kulipa na kuweza kujiendeleza baadaye.
Nilitaka kujua ni jinsi gani unatunza chakula.
Mdudu ni kiumbe hai na anahitaji kuishi kama binadamu, anahitaji hewa, anahitaji chakula, anahitaji maji. Sasa jinsi teknolojia ilivyotengenezwa ni kwamba Kwa kitaalamu inaitwa hermetic, ina maana isiyopitisha hewa. Kwa hiyo chakula kikiwekwa katika ile mifuko na ikifungwa, ina maana inamnyima mdudu hewa. Kwa hiyo atadumaa na baadaye atakufa na hataendelea kuharibu chakula. Na kama mayai, kawaida hizi mbegu za kisasa zinakuwa yani hata kama unaiona nafaka iko safi, lakini mayai yanakuwa yametagwa kwenye nafaka na ndio huwa yanaanguliwa labda baada ya wiki 2 au wiki 3. Kwa hiyo kama imefungwa mle, imezuiwa hewa, ina maana hata yale mayai yatakufa.
Na huyu panya inakuwaje? Maana panya yeye anafanya uharibifu kwa kutumia vitu. Kwa hiyo inakuwaje panya?
Tunashauri kwamba unavoweka katika ghala lako au store au kama umeweka chumbani, iwe katika mazingira masafi. Panya ana akili kama binadamu, na ndio maana huwa anatumika sana kwenye majaribio. Kama umehifadhi chakula alafu umeacha punje punje chini zimezagaa na uchafu, panya atakuja atakula, akimaliza atajua ile mifuko ina chakula, atadungua. Lakini kama ni mazingira masafi, kwa sababu unafunga zile tabaka mbili zinazuia hata harufu ya chakula kutoka. Panya anaweza akapita akafikiri mfuko wa simenti na asiweze kuharibu. Mazingira machafu yanasababisha uwepo wa panya. Na tunashauri pia unaweza ukafuga paka au ukawa unachoma pilipili, kwa sababu pilipili huwa inamkimbiza panya. Lakini hilo ni zoezi la mara kwa mara.
Nataka kujua hiyo mifuko inadumu kwa muda gani?
Hii mifuko unaweza kutumia kwa mara 3 au zaidi, mradi isitoboke. Na unapohifadhi hii mifuko huwa inafungwa kwa kamba au mpira wa baskeli, haishonwi, kwa sababu ukishona unatoboa, unaingiza hewa. Kwa hiyo unatumia msimu wa kwanza, wa pili na wa tatu, na kama haijapata kutoboka au kuchanika unaweza kuendelea kutumia. Kuna watu wametumia hata zaidi ya mara 5, inategemea na utunzaji wako.
Ah, na hiyo mifuko kama mtu anaitaka anaipataje?
Tuna wasambazaji nchi nzima. Kuna wasambazaji wakubwa watano. Kanda ya kaskazini yuko mmoja, kanda ya ziwa mmoja, kanda ya mashariki, kati na kusini mmoja, kanda ya Mbeya ya nyanda za juu kusini tunao wawili. Lakini zaidi ya wale wasambazaji wakubwa tunao wauzaji wadogo wadogo ambao wananunua mifuko kwa msambazaji na kuweza kuifikisha kule inakotakiwa kufika. Kwa Mbeya hapa inapatikana pale Sido kwa Upendo Sanga, na karibu na stendi kuu kuna Firetajo Vikoba ambao ndio wanasambaza mifuko. Lakini karibuni tutaweka kwenye mtandao, mtu anaweza kaweza kupata kupitia mtandao.
Ah, nashukuru pia.
Kwa taarifa zaidi unaweza kwenda kutembelea Facebook ya Pics. Ndugu watazamaji, kwanza katika kuutambua mfuko wa Pics kuna nembo ambayo imeandikwa hapa juu. Kirefu chake ni Purdue Improved Crop Storage. Hii nembo ilitengenezwa maalum kutokana na watu wanavyokopi bidhaa za wengine. Na hapa utaona namna ya kutumia huu mfuko kuweka nafaka, namna ya kutoa hewa na pia namna ya kufunga, na chini kuna jina la Tansac ambayo ni la kampuni ya PPTL. Huu mfuko pia umeshapewa cheti cha TBS. Upande mmoja wa mfuko umeandikwa Kiingereza, upande wa pili umeandika kwa Kifaransa na neno kinga njaa ambalo mfuko umepewa na wakulima ambao waliwahi kuutumia kwa mara ya kwanza. Mifuko hii imewekwa kwa lugha mbili kwa sababu inatumika Afrika nzima kwa nchi zote za Kiingereza na za Kifaransa. Namna nyingine ya kutambua ni kwamba mfuko una tabaka mbili. Kwa hiyo ndani kuna hizi tabaka mbili. Kuna mifuko inaenezwa, wanasema mifuko ya Pics, lakini sio mifuko ya Pics kwa sababu mifuko yetu sisi ina tabaka mbili. Na humu ndani hii mifuko kwani nailoni yake ni ngumu na ni nzito, inapiga kelele. Na katika Kuhakikisha mfuko kama ni mzima, inabidi ujaze hewa na ujae. Kwa hiyo mfuko ambao haujai hewa na kujaa sio mfuko wa Pics. Na hii unacheki kutokana na kwamba wakati mwingine labda kuna hitilafu ya kiwandani. Kama kuna hitilafu inabidi urudishe kwa muuzaji ili uweze kurudishiwa mfuko wako. Kuhifadhi, kwanza unaweka kilo 10 za nafaka, maharage au mahindi. Ukishaweka unaingiza kwenye mfuko wa pili. Ukishaingiza kwenye mfuko wa pili, unaweka kwenye mfuko wa tatu. Alafu unaweka kwenye mfuko wa tatu. Baada ya kuweka kwenye mfuko wa tatu, unaikunja yote mitatu kwa pamoja. Hii ina maana ukishaweka, ukiikunja namna hii kuzuia nafaka zisiingie katikati ya tabaka. Baadaye unaendelea kujaza mpaka zinafika kilo 100. Ikifika kilo 100, unaanza kwa mfuko wa kwanza, unaunyonga vizuri, kisha unaufunga na kamba au mpira wa baskeli, unalaza. Unachukua mfuko wa pili, unarudia zoezi hivyo hivyo, unaunyonga, unafunga, unalaza. Unamalizia na mfuko wa tatu, na wenyewe unaunyonga, unaufunga. Ukishaujaza unachukua chaga au magogo, ile mifuko inapangwa kwa kuilaza juu ya magogo au chaga, na sio kwa kuisimamisha, kwa sababu panya mara nyingi anakuja kufuata hizi kona kutoboa. Na huu ndio mfuko wa Pics. Faida nyingine ya kuhifadhi katika mfuko wa Pics kwa matumizi ya nyumbani ni kwamba unapohitaji unaweza ukachota kama kilo 20, baadaye ukarudia ile zoezi la kutoa hewa na kuufunga. Ukatumia zile kilo 20, zikiisha ukachukua tena mpaka ukamalizia. Kumbuka kwamba usitume watoto au mtu asiyewajibika, kwa sababu tumekuta anaweza akamtuma mtoto akawa na kopo la kuchotea, akaacha humo humo wazi, akadondosha nafaka chini. Baada ya siku mbili tatu unakuta panya wameshavamia au ile nafaka imepata hewa imeanza kuharibiwa na wadudu. Kwa hiyo ni kwamba kwa ngazi ya kaya kwa kweli ni kitu ambacho kimeleta jawabu kwa mkulima. Hata hangaika tena na kutumia madawa, kutumia sumu kwa ajili ya chakula. Lakini tunashauri hata mahindi ya biashara pia yasihifadhiwe kwa dawa. Namshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kutualika katika mkutano wa wadau wa viwanda na kilimo, na tukaweza kukutana na LOLEZA TV ambao ndio leo tumeweza kukutana tena kuweza kufanya kipindi hiki. Tunashukuru sana na tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi na nyinyi.
Ifuatayo ni hatua za kuhifadhi mazao bila kutumia kemikali kwa kutumia mifuko ya Pics. Hatua ya kwanza, nunua mifuko halisi ya Pics kutoka kwa wauzaji walioidhinishwa au kusajiliwa. Hakikisha Pics ina tabaka tatu. Hatua ya pili, hakikisha mazao unayohifadhi yamekauka na ni safi bila taka wala uchafu. Chunguza mifuko miwili ya ndani isiyo imetoboka au kuchanika. Usitumie mifuko iliyotoboka. Namba 4, weka kiasi kidogo cha mazao katika mfuko wa kwanza na tumbukiza katika mfuko wa pili. Namba 5, tumbukiza mifuko yote miwili katika mfuko wa tatu wa kiroba. Kunja mifuko yote mitatu pamoja kuanzia juu. Namba 6, jaza mazao katika mfuko ukitikisa-tikisa taratibu ili mfuko ujae vizuri na kuondoa hewa. Hakikisha kuna baki nafasi kwa ajili ya kufungia mfuko. Namba 7, kandamiza vizuri na taratibu mfuko wa kwanza ili kuondoa hewa, kisha uunyonge na kufunga kwa kamba. Fanya vile vile kwa mfuko wa pili na wa tatu. Namba 8, funga mfuko wa kwanza ndani katika hatua ya kwanza. Pili, funga mfuko wa pili wa kati. Tatu, funga mfuko wa tatu wa nje. Ushauri: usihifadhi mifuko ya Pics juani au kwenye joto kali. Usiweke mifuko chini sakafuni. Weka mifuko juu ya boriti, mbao au magogo. Usiegeshe mifuko ya Pics katika ukuta ili kuruhusu kuikagua mara kwa mara. Usitunze mifuko ya Pics sehemu moja na mifuko mingine iliyo na mazao yaliyoshambuliwa na wadudu. Asante.
Twisile. Twisete bakwa Mwakenja, twise bakwa Mwakalili, bakwa Kiera, bamwipinda ne mwisikulu kwa Mwadamu twisie taka.
Ndugu watazamaji wa LOLEZA TV, huu ndio mfuko wa Pics